Wozoloo, wozoloo. So hapa kuna construction ambayo inatembea kilomita zingine 4 kutoka hapa. Tumekuwa diverted kidogo. Tulisemaga huku kwetu Europe, sharing is caring. But there's one thing about construction ya huku Europe inanishangazaga. For the best part of my trucking career nimekuwa nikifanya department ya construction, as in kujenga mabarabara, kujenga manyumba, that is anything to do with gravel, kokoto, mchanga, ballast, nini na nini, vitu kama hizo. But it's funny how unapata mabarabara za huku wanafanya backfilling na mchanga, fine sand. Like kule kwetu East napataga wakifanya backfilling. Backfilling ni kama kwa mfano unataka kutengeza kama flyover ama bridge, ku level up, kutengeza kimlima ndo kije kichukue level fulani, itakuwa backfilling. So unapataga most of the backfilling areas wanafanyaga na kitu inaitwa murram ama udongo. Kuna udongo fulani mwenye unanataga kama kutoka mle Kashani, wale ambao wanatoka maeneo ya Bamburi Bamburi, Mombasa County wanajua. So it's either murram ama hiyo dongo dongo ile. But it's funny huku napata ni mchanga, like mchanga mchanga, you see like this heap of mchanga hii. Sasa unapata hiyo ndio inafanya backfilling, ndio inainua mpaka hiyo level. Otherwise hii ni bridge iko under construction. So hii sehemu yote almost like 500 meters ni bridge. Ukiangalia kushoto kwangu hapa hivi kuna mto ambao unapita kwa chini, kuna mayacht yanakuwaga yamejificha pale hivi, panaitwa Lürssen. Kuna kuwaga na yacht mbili, sijui zinafanyaga nini, hizo ni biashara zao, sio za kwangu. Otherwise hii ndio bridge yenye tunaongelelea. Wanatengeneza from the left side ama from the upper side and from the lower side. Mto ndo huo ukiuangalia una cross namna hiyo, and this is the other side. So hivyo ndo bridge inatengenezwa, hicho kinaundwa alafu kinashukishwa hapo hivyo, kinashikanishwa na hiyo what we call tower crane namna hii namna ile. So I was just asking wahandisi akina engineer Komo. Engineer Komo ni civil engineer ama ni structural engineer? Hii inafaa kujibiwa na nani? Maanake engineer ni wengi. Kuna mpaka unasikianga ati food engineer. Food engineer sasa ni mahuichi. What do you want to engineer in the food? Unajua pia nyinyi ni kama mlikosa mahali pa kusoma, mkaamua tu muende shule, muharibu pesa ya wazazi, alafu wakati wa kutafuta kazi mnakuja kutukula kichwa hapa. Ustadhi, mimi nilifanya food engineering, niko na masters and bachelor's degree of consciousness, but kazi nimetafuta nimekosa. Utapata kazi gani ya chakula? Nani amekwambia kuna chakula inaitwa engineer? What are you engineering in the food? Hakuna, si ndio? So this is about either structural engineering ama civil engineering ama ingine itakuwa cardiolosis and kuthondeka vitu kama hizo. Sasa nauliza hii kubackfill barabara ama hiyo kunini hiyo kutengeneza kimlima ama kiheap kwa barabara kwa kutumia mchanga mwepesi kama vile river sand. Is there a sciences yenye sijui? Kuna kitu yenye tulifanya kwetu ambayo huku haifanyiki? Na wakuuria tu ndiroria. Hiyo ni speed camera hapo hivyo inangoja upitishe usikie chwa chwa salamu na kimessage kije baadaye mle. Otherwise adventures za road.